Mamangu umependeza.
Nashukuru sana sana.
Bwana, hivi vitu katika marapa wengi wa kibongo ni la pamoja ambaye upo wa tofauti kabisa na marapa wote. Hem, tupe siri yako moja.
Sio siri, you need to be yourself. Mimi nakuwa mimi. Kama hamjawahi kuona kwingine kwa mtu mwingine, I'm just being myself, which is a good thing.
ROSALEE yupo best sana, anapiga sana ngoma za English kuliko za kibongo bongo.
Unajua katika maisha unatakiwa uji express kwa namna ambavyo wewe mwenyewe unaamini utafanya kitu ambacho ni kizuri na ukafanya kitu ambacho umezungumzia hisia zako, kwa sababu mziki ni kuzungumzia hisia. Kwa hiyo naweza nikakudanganya nikisema naweza nikazungumzia hisia zangu the best way kwa Kichaga. Itakuwa yani okay, kuna maneno ambayo naweza nikazungumza but not so much. So basically mimi natumia lugha ambazo pale ambapo nikiona hii project inaendana na lugha fulani na nita express vizuri zaidi, ndio natumia hiyo lugha. Ukiangalia my new song nimetumia Kimasai. Mimi sio Mmasai wala nini, lakini ilikuwa ina express vizuri kitu ambacho nilikuwa nakihisi kwa muda huu.
Wewe unadhani mashabiki zako wazidi kuangalia kwenye fani ile ile ya kuchana sana kwa English au tutegemee pia kuna ngoma ambayo tutachana kwa Kiswahili tukuelewe?
Zipo ambazo nimezichana kwa Kiswahili, labda wewe hauzifahamu. Zipo nyimbo nyingi tu ambazo nimezichana kwa Kiswahili, lakini naamini mziki ni iko past lugha, imepita, imevuka sana lugha. Ndio maana leo hii wewe unaweza ukamsikiliza na ukapenda nyimbo za Burna Boy, umeelewa? Anazungumzia kule mule ndani, anaimba kikwao Kinigeria huko, hatukielewi lakini tunapenda. Tukisikia Angelo tunapenda. Tukisikia Ojuelegba tunafurahi, tunaenjoy, na sio Kiswahili wala sio Kikwetu, sio Kichaga, sijui wewe ni wa wapi, sio Kisukuma, lakini watu wanasikiliza na wanaenjoy na wanafurahi.
Vile picha zako zilikuathiri vipi kwenye akili yako, zile picha za Kenya na ule mshikaji ambaye tujua kama ni shemeji yetu, tukajua hilo.
Tuongee mambo za leo au za baadaye.
Bwana, leo kitu gani kimekusukuma mpaka umefika hapa muda huu?
Naamini hii ni issue ya Irene Uwoya na ni issue ambayo ni important sana kwake yeye, na yeye ni mtu ambaye amekuwa mtu positive sana kwangu, anapenda kazi zangu, ananisupport sana, na ni vizuri tukisapotiana, especially watoto wa kike kunakuwaga na zile narratives, hamsapotiani, hampendani, bla bla bla, lakini pale ambapo unaona mwanamke mwenzako anafanya kitu kikubwa, it's good ku show love na kusupport, and I'm here for that.
Kwani hii style yako ya kuvaa ni mwenyewe tu ambao unakaa unasema yes, wewe nipige hivi, au kuna mtu nyuma ambaye ndo anakupendezesha wewe?
Kiukweli leo mimi ndo nimeamua ku dress like this, lakini kwenye timu yangu pia kuna stylists ambao big up to them kwa vitu vyote ambavyo wanakuwaga wanafanya kazi kubwa sana sana sana. So basically I'm happy na kitu ambacho kazi ambazo wanakuwaga wanafanya siku zote, lakini always wanakuwaga wananisikiliza. Rosa, unataka kitu gani? Unapenda vitu gani? Ndo wanakuwa tunaruka na
Kwani ile ngoma yako na Rayvanny imegharimu kama shilingi ngapi? Kwanza bonge la ngoma afu ya Kinyamwezi.
nashukuru sana. Kikweli mimi sio accountant kwenye team, mimi ni msanii, lakini naamini accountant wangu anajua iligharimu exactly how much, lakini it was not cheap.
Ha?
Yeah.
Kweli kabisa.
No.
Ile ya simple. Kwa tutegemee kubwa.
It was not cheap. Yeah, it was not cheap.
Mbona tutegemee kuona collab na wa Nigeria huko wa Ulaya ili tuzidi kuwapoteza? Maana ndugu zetu majirani yetu tunawapoteza. Sasa tupande sasa.
Amna, Africa is the next big thing. And kama Waafrika inabidi tu support sana our continent, bara letu inabidi tuliinue na lionekane mbali. So basically ikija kwenye issue ya collabos and stuff like that, of course zipo nyingi. There's a couple of times nimeenda Nigeria, nimeenda West Africa, kwa hiyo there's a lot of projects ambazo nimeziandaa, lakini unajua huwezi ukaamka tu siku moja natoa nyimbo zangu zote ambazo nimezi record, haiendi hivyo. Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa mpango na mpangilio. Soon mtaona.
Mbona sasa hivi Bongo tunauaba sana marapa wa kike? Hii kwa nini ROSALEE? Kwa nini sasa hivi tukimtaja ROSALEE tutamtaja Chemical tumemaliza? Kwa nini?
Siwezi nikazungumzia wenzangu, naweza nikazungumzia game yangu, lakini mimi kitu ambacho is a definite Ni the fact that mimi I love working. Napenda sana kazi yangu, napenda sana mziki na I believe kwamba watu ambao wananisupport na wao wanapenda mziki ambao naufanya, na because of their support ndo naweza kuwepo hapa leo na kuwepo katika siku zote ambazo tunaendelea, movement zote ambazo tunaendelea kufanya is because of them and the support they give me. So big up sana kwao.
Tutegemee nini 2020 hapa hii hapa sasa? Tutegemee mambo mengi.
Mambo mengi sana. Unfortunately kuna projects ambazo tulikuwa tunazifanya lakini kwa ajili ya issues za corona and stuff like that tulishindwa kuzirelease, ikiwemo album, lakini sasa hivi kuna vitu vingi tumeviandaa ikiwemo the album, ikiwemo pia documentary, a lot of things ambazo tunaziandaa. So basically mtapata kuziona very soon.
Tunashukuru, tutakutana tena next time.
Bless.
Poa. Mambo vipi?
Poa.
Za miaka.
Safi.
Toto.
Toto toto.
Toto umezidi kunawili. Eh? Hivi majirani wakikuona kutamani tamani hivi kurudi rudi.
Wanatamani mtu aliandika comment hujaona juzi?
Naona hata kwa Diamond pale siku ya sherehe uvumilivu kamshinda.
Hawezi kukaa meza moja na mimi.
Nikasikia mama watoto.
Kumbe wewe mbea. Ndio hivyo basi.
Hongera kwanza mamangu, umependeza. Lo, kitu yani da hiyo shingapi?
Hey, pesa nyingi kama milioni 6 hivi na 500,000.
Eh? Kabisa.
Kabisa.
Bwana Devo bwana, mimi nimekumisi sana. Songi jipya sijaliona vipi?
Hujaliona? Natakiwa ingia YouTube uangalie.
Umeacha nyimbo mpya?
Mechi nyimbo mpya.
Mimi nakufuatilia paka na kufollow, sioni. Naona picha.
Nimeacha nyimbo mpya inaitwa Nateseka. Sasa sijajua wewe unasemea mwisho ipi. Ila nina ngoma mpya inaitwa Nateseka, ni ngoma nzuri, watakao ingia YouTube uangalie. Otherwise ingia kwenye Instagram yangu account, kuna bio pale utaona ngoma yangu mpya.
Eh? Kitu gani kipya tukisubiri kutoka kwako?
Kuna vitu vingi vinakuja, project nyingi, nina tamthilia, nina movie ambazo nacheza na pia nina project zangu mwenyewe nafanya za vinywaji sasa hivi kwa Rico Shops. Watu wanachukua delivers, so paka mtu aje dukani nini, na nasherehesha masherehe mbalimbali, shughuli mbalimbali. Yeah.
Bwana, katika watu ambao wakialikwa mialiko hawajai kukosa ni wewe. Yaani paka najisikia la. Je, kwenye mwaliko wako watu watakuja kama hivi?
Tusubiri tuone. Nasubiri na mimi siku niwe na shughuli yangu tuone kama watakuja au la.
Ile harusi yetu ile.
Yes, of course, lakini sio na huyo. Yeah.
Na huyo nani huyo? Basi yule kaka yetu mzungu yule.
Utamjua. Yeah, maybe.
Eh? Kabisa. Sema leo tukuache, tutapiga story next time.
Yeah. Tapiga next time. Yeah, msahau nawapenda.
Poa.
Mambo vipi? Sitaki kuamini nimeshachoka. Mambo vipi? Okay, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, lakini pia nawashukuru nyie kwa kufika na kuitikia wito huu. Muda sio mrefu tutaanza ratiba yetu. Ratiba yetu ni fupi sana, muda mwingi tuko kwa ajili ya kuenjoy. Kwa hiyo nikimaliza hapa tutaanza. Niongee kidogo. Na nimepata malalamiko wakati nimekaa pale kwa baadhi ya watu ambao wamefika. Labda niongee kidogo. Nilitoa kadi kwa watu waalikwa, kuna baadhi ya watu wamefika nje, wamerudi, wamerudishwa. Labda niliongelee hili. Mtu unapopewa kadi tuiheshimu kadi. Kadi ina maana unapopewa hicho ndio kiingilio chako. Sasa unapokuja na mtu ambaye hakuwa na kadi, alafu hujawasiliana na mhusika, alafu unakasirika mlangoni, unakasirikia watu waliokaa pale, sio kitu kizuri. Wewe unakuwa ni uswahili, sio uzungu. Ndio maana tulitoa zile kadi.
Kwa hiyo kingine nachoweza kusema, kuna watu pia wamelalamika kwamba wamelipishwa vinywaji. And najisikia vibaya sana kwa sababu hicho kitu hakipo humu ndani wala haikuwa hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye imetokea hivyo kwake, labda ni kutokuelewana, lakini kiufupi hakuna kitu kama hicho, kila kitu humu ndani ni free. Yeah, kiufupi ni hivyo, nawapenda sana. Thank you.
Nadhani umesikia tumeelewana pia, sio? Tumeelewa, si ndio? Kile kitu kidogo mselele.